Kama bado hujaanza kula au ulikuwa unakula tu bila kujua, naomba nikufahamishe leo kuwa matango yana virutubisho kadhaa ambavyo ni muhimu kwa afya zetu na husaidia matatizo mbalimbali kama ifuatavyo. 1. Kutokana na kuwa na kiwango kikubwa cha maji, husaidia kuboresha kiwango cha maji ambayo huhitajika mwilini. Maji haya husaidia kuondoa taka mwili pamoja na sumu mbalimbali ambazo miili yetu huzipata kupitia vyakula, madawa na vinywaji. 2. Husaidia kupunguza uzito. Hii ni kutokana na wingi wa nyuzinyuzi ambazo zinamfanya mtu kujisikia ameshiba kwa muda mrefu. 3. Huondoa hali ya uchovu, kujisikia vibaya na hali nyingine zinazosababishwa na ulevi. Kama utakuwa umekunywa pombe na usiku kabla ya kulala ukila tango, utakufanya asubuhi kuamka vizuri bila dalili zozote za ulevi. 4. Husaidia kuondoa na kuzuia matatizo mbalimbali ya tumbo kama vile kuvimbiwa, tumbo kujaa gesi, vidonda vya tumbo na matatizo mengine katika mfumo wa chakula. 5. Husaidia kuondoa msongo wa mawazo. 6. Hupunguza uwezekano wa kupata saratani. 7. Huondoa harufu mbaya kinywani. Kwa kukiweka kipande cha tango mdomoni kwa dakika kadhaa, huua bakteria mbalimbali wasababishao magonjwa mbalimbali ya kinywa na harufu mbaya mdomoni. 8. Husaidia kupambana na joto kali ndani na nje ya mwili. Kwa kupaka kwenye ngozi, matango husaidia kuikinga ngozi yako dhidi ya madhara ya jua. 9. Husaidia katika kusafisha macho. 10. Madini ya silika yaliyopo kwenye tango yatazifanya nywele zako na kucha kung'aa na kuwa na uimara zaidi. 11. Matango yanaongeza afya ya jointi zako na kuondoa maumivu ya kwenye magoti. Kwa kuwa na wingi wa silika, matango yanapochanganywa na karoti kutengeneza juisi yanaondoa maumivu ya magoti kwa kushusha kiwango cha uric acid mwilini. 12. Matango yanasaidia figo kuwa katika umbo lake halisi na kufanya kazi kwa ufanisi. 13. Husaidia kutibu kisukari, kupunguza lehemu na kudhibiti presha. Matango yana homoni inayohitajika na kongosho kwa ajili ya kuzalisha insulin na pia yana compound inayoitwa sterol ambayo husaidia kudhibiti presha. Pia matango yana madini ya potassium na magnesium na nyuzi lishe. Vitu hivi husaidia kudhibiti presha. Hii ndio sababu matango ni mazuri kutibu presha ya kushuka na presha ya kupanda.